Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama serikali tunaanza kuregulate uingizaji wa industrial sugar kwa sababu tuna expansion inaendelea sasa hivi Bagamoyo, kuna expansion inaendelea Kilombero, kuna expansion inaendelea Mtibwa, kuna expansion inaendelea Kagera Sugar. Kwa hiyo viwanda vyote TPC wote wanafanya expansion na wana second level baada ya kutoka kwenye domestic ni kwenda kwenye industrial sugar. Tunaagiza zaidi ya tani 250,000, hatuzalishi kabisa za industrial sugar katika nchi. Sasa tulikofika mwaka huu, kama sio mvua nyingi, sasa hivi kiwanda cha Bagamoyo kimesimama, kiwanda cha Kilombero kimesimama, kiwanda cha Mtibwa kimesimama, kiwanda cha Kagera kimesimama. Kwa hiyo na TPC wamesimama kwenye uzalishaji. Maana yake hizi siku tunazopoteza za uzalishaji zinatutengenezea gap. Sasa mwaka huu kwa mwendo wa uzalishaji wetu tuliopata mwaka jana, kama tusingepata matatizo haya ya mvua nyingi na viwanda hivi vingefanya kazi zao kama zilivyokuwa zimepanga, mwaka huu tungekuwa tumeshafikia lengo tuliokuwa tumejiwekea la mwaka 2025. Tatizo lililojitokeza ni nje ya control ya viwanda, ni nje ya control ya binadamu. Mvua ni nyingi, hawawezi kuvuna mua kutoka wapi? Shambani. Kwa hiyo wana mpango wa kufanya expansion ya kiwanda chao ili madhara kama haya ya mvua nyingi yanapotokea wakati wa kuna fursa ya kuvuna, waweze kuvuna mua mwingi na wachakate mua mwingi, hata inapotokea downtime kama sasa kusiwe na upungufu wa sukari. Serikali kama nchi, tatizo la sukari tunaenda kulifanya historia. Sasa tumebaki na matatizo ya mazao mawili. Zao la kwanza ni ngano na eneo la pili ni mafuta ya kula. Kwa hiyo nimewaomba Bakhresa kwa sababu wao ni importer wakubwa wa ngano katika nchi yetu. Tukae pamoja tuangalie tunafanya nini, kwa sababu tumeshafanya mabadiliko ya sheria ndogo ya sheria mwaka huu ya kuweza kuanza kudhibiti uagizaji wa mafuta ya kula kutoka nje na udhibiti wa uagizaji wa ngano kutoka nje. Lakini hatuwezi kuanza kudhibiti uagizaji wa ngano leo wakati bado hatujawa na proper planning kuanzia shambani. Kwa hiyo kama serikali tumeshaanza uzalishaji wa mbegu sasa hivi za kutosha. Tunahitaji kuwa na uzalishaji wa zaidi ya metric tons 50,000 za mbegu kwa ajili ya kuwapelekea wakulima. Kwa hiyo kazi imeshaanza na watu wetu wa utafiti. Kwa hiyo wao kama wazalishaji wa ngano kukaa na serikali tukubaliane tufanye nini, wanahitaji nini, wasaidiwe na serikali. Cha kwanza walime ngano kama walivyofanya hivi, kwa sababu sasa hivi wanalima mua, lakini wakulima wadogo watalima, watawauzia wao. Kwa hiyo tufanye nini ili wao walime ngano na kuwe na outgrowing scheme ya ngano, lakini wakati huo tutawaruhusu kuimport the gap huko mbele. Vile vile nimewaomba waongee na management yao kwenye eneo la mafuta ya kula. Mwaka huu serikali imegawa mbegu nyingi sana za alizeti. Uzalishaji wa mbegu za mafuta kwa ajili ya kwenda kiwandani umeongezeka kutoka tani 480,000 mpaka tani 1,100,000. Wakulima wakapata stress ya namna ya kuuza mbegu zao za alizeti. Kwa hiyo tunahitaji bigger investor kama Bakhresa aje kwenye eneo la mafuta ya kula. Kwa hiyo tumeongea nao na kuna maeneo wameshawahi kuyatembelea na hivi karibuni wataenda mkoa wa Katavi, wataenda na nitumie nafasi hii kuwaomba wakuu wa mikoa, wawekezaji wanaokuja kuomba ardhi kwenye mikoa yao, wengine ni speculators. Kwa hiyo ni vizuri amuulize swali, ardhi aliyopewa kwenye mkoa mwingine kwa ajili ya kuiendeleza, kama kaiendeleza. Kama hajaiendeleza asiende kung'ang'ania kushika ardhi kwenye eneo jingine. Kwa hiyo tumekubaliana wanaenda Katavi, wataenda kuangalia eneo lile la Tanganyika. Wakitoka Katavi na wakonvisi waende mkoa wa Tabora kwenye eneo la bonde la Wembere ili wakaangalie eneo lile kama linafaa, ili tuanze safari ya pamoja ya kuwekeza. Eneo hili waliloomba ndani ya Bagamoyo nimewaambia waniandikie barua kama waziri, na sisi kama wizara tutawasiliana na wenzetu ndani ya serikali tuone namna gani tunaweza kufanya expansion, kwa kuwa tunajenga hili bwawa ambalo ndio hitaji kubwa ili kupata wakulima wadogo wa ukanda huu.
Ni vizuri ardhi hiyo ikapatikana ili wapangwe wakulima wadogo na wao wagaiwe eneo kwa ajili ya kuweza kuongeza uzalishaji wao. Nashukuru.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.